Karibuni tutafakari leo ikiwa ni Dominika ya pili ya Pasaka na pia kanisa linasherehekea Dominika ya pili ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Na somo la Injili linalotuongoza siku ya leo inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 31. Ikawa jioni ile siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwepo pamoja naye alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomasi pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo ikiwa ni Dominika ya pili ya Pasaka na pia ni Dominika ya huruma ya Mwenyezi Mungu, na wazo kuu tunaloongozwa leo ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Huruma ya Mungu inatuangaza kulielewa vema fumbo la Pasaka, kwani huzifungua akili zetu ili kulielewa vema fumbo la Mungu na uwepo wetu hapa duniani. Ni Dominika inayotukumbusha kama anavyofundisha Papa Francisco kuwa huruma ndilo jina lingine la Mwenyezi Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunapoiangalia historia ya ukombozi wa mwanadamu na historia nzima ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, tunaona kuwa ni historia inayoifunua huruma kubwa sana alionayo Mwenyezi Mungu. Tunaweza kusema kuwa ni huruma ambayo pia mwanadamu hakuwa ameipa kipaumbele hadi hapo Yesu Kristo alipoamua kujifunua tena alipomtokea Mtakatifu Faustina, mtawa wa Poland, na kumpa maono juu ya kuieneza ibada ya huruma ya Mungu. Kutoka katika shajara ambayo Mtakatifu Faustina alikuwa akiandika matokeo yake ya Yesu kwake, tumepata kuifahamu ibada ya huruma ya Mungu kwa njia mbalimbali. Na njia ya kwanza ni njia ya picha ya Yesu wa huruma, na njia ya pili ni rozari ya huruma ya Mwenyezi Mungu, na njia ya tatu ni njia ya saa ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Katika Injili ya leo, Huruma ya Mwenyezi Mungu inadhihirisha pale Yesu Kristo anapowatokea mitume wake wakiwa wamejifungia ndani ya chumba kwa hofu ya Wayahudi. Kati ya vitu anavyowapatia ni amani. Aliwapatia amani hiyo kwa sababu walihitaji kwa wakati huo. Tunaona huruma ya Mwenyezi Mungu ilivyo kubwa mara baada ya kuona mitume wake wanaishi kwa hofu, anawaonea huruma na anapowatokea anawaambia shalom, maana yake amani iwe kwenu. Na pia katika injili yetu ya leo, huruma ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika sakramenti ya toba, yaani sakramenti ya kitubio. Tunaona leo Yesu akitoa mamlaka kwa mitume wake kwa kuwapatia Roho Mtakatifu na kuwaondolea watu dhambi. Anasema, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ni mwaliko wa kila mmoja wetu kuiona huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko udhaifu wa mwanadamu. Na yeyote anayekimbilia kwa toba ya kweli na moyo wa kujibandua kutoka katika maisha ya upotovu, daima ataikuta wazi milango ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Hata dhambi ikiwa kubwa vipi, ndivyo kanisa linavyoongeza upendo wa kumpenda na kumkaribisha yule anayetubu. Nasi pia leo tunaaswa tusiache kuikimbilia huruma hii ya Mwenyezi Mungu. Yatupasa nasi pia kuwa mawakala wa huruma ya Mungu. Mungu anatuonesha huruma nyingi, lakini sisi nasi anatuhitaji tuoneshe huruma hiyo kwa wengine, mfano kwa kuwashauri wenye mashaka mbalimbali katika maisha, kuwafundisha wasiojua mambo ya dini, kuwaonya wadhambi, kuwafariji wenye huzuni, kuwasamehe watu, kuvumilia, kuwaonya wadhambi, kuwafariji wenye huzuni, kuwasamehe watu na wenye masumbufu mbalimbali. Na pia tunaweza kutenda matendo ya huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu, kuwavisha wasio na nguo, kuwapa makazi wasio na makazi, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa na kuwaombea wafu. Ee Bwana wa huruma, utusaidie leo tuweze kuelewa nini maana ya huruma yako. Utusaidie tuweze kuingia katika huruma yako ambayo unataka kutupatia sisi. Tukiwa tunapokea huruma yako mwenyewe, tusaidie na sisi pia tuweze kuwa wajumbe wa huruma hiyo, ili wote tuweze kukuona na kukutukuza wewe. Yesu, ninakutumainia wewe. Amina. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateli Onesimo Simon Lufyagile wa Jimbo Katoliki la Mahenge, mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.